Maisha ni tamu. Maisha ni tamu sana. Gari, pesa.
Mtoto asiweke kiboko chini.
Kitabu gani hiyo?
Kwa kitabu iko hapo kwa Biblia hapo. Sasa nataka nyinyi mwe mkienda kanisa. Ndio msikie kwa Sunday school. Unasikia? Yeah.
Kwanza Joel siku hizi kanisa akanyagi.
Wewe nawe. Niko na kuongeza huko unakula. Kanisani.
Sasa kanisa. Chenye mimi najua Biblia inasema kanisa ni moyo. Ama?
Yote mbili. Kwenda kanisa pia ni kwa sababu wewe unanyongwa.
Hapana, mtoto ni kukula kula tu.
Yaani mko naumbiliwa yani kazi yenu kucheka huko.
Kifua.
Ama ni kifua.
Sasa no.
Pole.
Hata nakimbiza mbio na niache.
Pole ni pole pole watoto wangu. Nisiwanyonge bure.
Nasikia kijana wangu. Kanisa ni moyo. Lakini ile nyumba ya Mungu ile tunaendanga. Kuna kitabu iko hapo kwa Biblia, sijui kitabu hiyo. Ilikuwa inasema,
Sema tuangalie kitabu gani?
kuna kitabu iko hapo niko nasahau, inasema
Amin.
pale mahali popote inakutanika watu wawili, watatu, Mungu wako hapo.
Kwa sasa hapa sasa Mungu si hapa.
Si obvious.
Sasa naenda kanisani ya nini?
Lakini unajua nataka ufike kanisa sana.
Si usikize kwanza.
Kwanza wewe ni mzuri sana, eh? Kwa kuongoza pale praise and worship.
Yaani unajua sasa shida yako. Si usikie umesema mzuri hii. Hadi Biblia ikasema palipo na wawili, wawili, watatu, tano na kuendelea. Kwanza tumepita wawili na watatu, 1, 2, 3, 4, 5. Si tuko wa sita, Mungu alishuka kitambo.
Sasa unataka tukuweke hapa na kanisa, si ndio?
Sasa sisi tumejaa kanisa kama Biblia inasema hivyo.
Ni sawa hapo uko sawa ndugu yangu.
Unajua sasa.
Alafu ukuwe pastor.
Mbona tusifungue kanisa yetu?
Unaona vile unapingana hii maneno. Funga hii ulimi yako. Isikuje kuletea shida.
Si mimi ndio nimesema. Wewe ndio umesema kwa Biblia.
Sasa unapingana na mimi.
Sijapingana, nimekuwa nakueleza tu.
Unaona Sunday school. Wako sasa ni mwalimu mzuri sana wa Sunday school.
Oh.
Ninyi mnaangalia hapo mkicheka nini naongeleza nini?
Tokea lini?
Huyu akiwa mwalimu wa Sunday school.
Ndakana hao waendenge Sunday school alafu.
Sasa ndio
Mimi hata ndio nimejua hiyo.
Unajua hata pastor aliniambia niko na familia, niko na watoto wengi wenye wanastahili kwenda Sunday school.
mkubwa mkubwa huyu mwalimu.
Lakini nilikuwa sijaambia. Sasa Jumapili kila mtu kanisa, sawa?
Tutaenda mapema sana.
Asubuhi.
Mimi nataka nilikuwa nimeenda.
Ati?
Uko unaenda wapi?
Wapi?
Kutembea kidogo.
Yaani huyu mambo tunaongea hapa haina faida kwako, si ndio?
Hata mimi naenda.
Unaenda wapi? Kuosha vyombo au?
Mimi ndio naenda kwa shule.
Wewe.
Sawa. Joel unaenda wapi?
Sasa hata kwa choo nani ueleze naye?
Sawa, sawa, nenda.
Saa zingine baba yani unanishangaza.
Sawa. Sawa, enda.
Si ni kwa choo naenda.
Haya.
Akaza ujue hivi humu.
Napigia mtumishi wa Mungu simu.
Si ndio tufungue kanisa hapa.
Mimi nahitaji maombi mingi sana.
Si ndio? Ina shida yenu mnakuanga tu ni kuweka tu miguu ovyo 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 ovyo. Yaani mkikula lazima mnyoroshe miguu.
Acha kelele, enda kwa choo.
Ni wewe. Ungeanguka ungeona.
Nashuku ni wewe uko mgonjwa.
Aje, siko mgonjwa mimi.
Mbona leo uchangamki kama kila siku?
Eh? Mimi niko sawa tu, nimekaa hapo kwa kivuli ndio maana.
Alafu jana ulikuwa umeenda?
Jana.
Nilikuwa nyumbani ulipotea, ulienda wapi?
Sasa unajua sasa ni mpira, sasa unaenda kuwatch mpira huko.
Alienda kwa mpira. Sawa tu, lakini kuna yani nafsi yangu inaniambia
Nafsi ikinena wewe niambie mama. Unajua unaniambianga mzuri.
yani nakwambia tena ujihadhari maybe mapema pengine inaweza kuwa chenye ninawaza ni ukweli.
Ni hatari. Kwa hatari. Hatari vitu gani sasa?
Haya, ni sawa.
Hatari kama gani?
Unajua Mungu alinionyesha usiku
Hey.
kuwa
Hapo mambo ya roho ya Mungu tena.
Roho Mungu alinionyesha umeanza kuenda unaenda kunatembelea kwa giza yani, na lakini sikuelewa vizuri ni nini inaendelea.
Uliota?
Yaani Roho Mungu alinionyesha tu usiku.
Wa, hiyo ni ndoto. Unajua ndoto ndio inakuanga hivyo. Unajua mambo zingine nikwambie. Mbona hata ndoto tu unaweza ota tu watu umejenga nyumba kubwa, unaendesha gari, sijui nini. Lakini unajua kuna kitu wewe unasahau, hiyo ni ndoto yani.
Sasa hiyo ni ndoto mimi nakwambia.
Sawa, tu niseme tu ni ndoto, lakini unajua mimi ndoto zangu zinakuanga yani ukweli. Lakini Mungu asaidie tu
Ai. Basi fanya hivi so teko basi tuko na pesa uone. Uone tuone sasa hapo sasa yani tukitaka mama.
Yaani wewe utanishangaa.
Ah, kuna mambo.
Ndoto si utataka tuote leo utasema tu wewe unataka leo niote sijui nini hapa.
Ah, unajua na ujanga tu wenyewe. Lakini sasa kama imefikia hapo, hata pesa itakukujia.
Itakuwa poa juu mimi nikiota kitu nakwanga lakini
Aha.
kijana yangu shikilia Mungu kabisa.
Ah, sitamwacha. Siwezi kabisa mimi hata niko umenipata nilikuwa nimekaa hivi, nimekuwa niko najaribu venye yani natafakari venye sasa naweza ni imba yani kwa kanisa na imagine ningekuwa kwa kanisa. Hivyo nilikuwa nimefanya.
Hiyo ni mzuri.
Eh, kitu kama hiyo.
Lakini hii story tu ya vijana wengine unajua kuna mtu ambaye itaanza kujieleza.